Na mamlaka ni damu ya daraja la kawaida. Hiyo damu inasema hata ukienda barabarani leo utaona mbwa wamegongwa ama ng'ombe wamegongwa, watu hawakamati wala hawazuiliwi kwa sababu ni daraja la kawaida. Iko daraja la pili, hiyo ni damu ya mwanadamu. Tuliona katika kitabu cha Mwanzo, Kaini akamuua ndugu yake Habili. Wakati anaendelea, Mungu akamuuliza Kaini, "Yuko wapi ndugu yako Habili?" Oh, Kaini akajibu, "Mimi sijui, sio mlinzi wa ndugu yangu." Lakini Bwana akamwambia, "Damu ya ndugu yako Habili inanililia kutoka ardhini." Tukaona ya kwamba utakapomwaga damu, wewe unatoa mimba, wasichana mwajiriwe, mnaongoza, mnatoa mimba. Unapotoa mimba, wewe ni muuaji. Unayetoa mimba, wewe ni muuaji. Unayeshirikiana naye, naye ni muuaji. Hakuna uganga wala uchawi juu ya mtu aliyeokoka. Jioni ya leo ukidanganya eti msichana umeporomoa mimba tatu, wewe ni mama wa marehemu watatu, tena bibi wa wajukuu watatu. Jioni ya leo damu ya wale wajukuu, wale marehemu wadogo huwa wanalia, wanasema, "Mama ametuporomoa, mama ametuua bila huruma." Wanalia, wanaomboleza mbele za Bwana, wanakushitaki. Lakini jioni ya leo ukitubu.